Habari ndugu msikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Kama huwezi kufanya mahusiano ya mbali, yeye Dar, mwingine Ifakara, mwingine Songea, mwingine Dodoma, usianzishe mahusiano ya masafa marefu kama huwezi kuyamudu. Achana na mahusiano ya Bluetooth, kama huwezi kuyamudu yatakutesa kihisia, kimwili na yatakunyima amani, yatadhoofisha upendo na kusinyaisha hisia. Haya, hivi ni vitu mahusiano ya mbali. Kama huyawezi, bora uyaache, la sivyo yatakudhoofisha upendo na kusinyaa kwa hisia. Unayo ila huna uhakika nayo wa kuitumia. Unaipata kwa mgao, yaani kwa nadra. Utakuwa mtu wa mashaka kila utakapokuwa busy au atakapokupunguzia mawasiliano na wewe. Hivyo ni vitu lazima wewe ujue kwamba lazima utakuwa na mashaka kwenye moyo wako, kwamba akikosa kupiga simu au mawasiliano yamepungua, basi utajua moja kwa moja kuna jambo lingine linaendelea juu yangu. Mwili unahitaji kumbato, nafsi inahitaji liwazo na moyo unahitaji faraja halisi. Mahusiano yanayotegemea bando la chaji ya simu ni mahusiano, ila ni matumizi mabaya ya hisia. Nasema mahusiano ya msafara yana utumwa. Asiyekuwa machoni ni rahisi pia kutoka moyoni. Kitu kama hakipo machoni kwako ni rahisi pia kutoka moyoni mwako. Hakikisha umbali wenu usio wa kutisha kiasi kwamba kuonana tu mtihani, kulingana na ratiba zenu za kikazi na gharama mnayotaka kutumia. Huwezi nielewa kama hujawahi kuwa na mahusiano ya masafara marefu, yanaumiza na yanatesa. Utapingwa upweke na ukame mpaka mwili utafumbaa, na unaweza kuangukia kwenye mchepukaji au utumwa wa kujichua au video za utupu. Kabla hujaanzisha mahusiano ya mbali, weza utayamudu. Kama huwezi, achana nayo kabisa, ni mateso. Na kushauri, kama huwezi kumudu mahusiano ya mbali, ni bora achana nayo, la sivyo yatakuumiza, yatakutesa. Upweke ni ugonjwa wa hatari sana, tena ni mno. Unaharibu mtazamo, akili, kujiamini, kujipenda, kuondoa adha ya mapenzi, kudhoofisha mwili na kuwa hasira zisizo za maana mara kwa mara na wala zisizoisha. Single but taken. Unateketea kihisia, kisaikolojia na kimwili, umeshapoteana. Fumba macho, tuombe kwa hili ambalo nataka kukwambia. Ikiwa wewe unataka kuanzisha mapenzi ya mbali au distance love, kweli nakuambia, kama huwezi kuyamudu, naomba achana nayo, la sivyo yatakuumiza moyo, yatakuvunja nguvu na hayatakupa imani ya moyo wako hata siku moja, na huenda akakuingiza kwenye saikolojia moja mbaya sana ya kimwili ambayo wewe inaweza kukupa hatari kubwa. Athari yake kisaikolojia itakugharimu maisha yako, kwa sababu itafika muda fulani unasema naacha kwa sababu ya mpenzi wangu, utajichua. Nafanya hivi kwa sababu ya mpenzi wangu, utafanya jambo fulani ili uweze kwamba kuepuka kitu kingine, kuepuka na tamaa, lakini athari utakuja kupata ni kubwa sana. Muhimu zingatia, usafi sio mume kaja kalewa, mswaki alipiga asubuhi tu na mchana kesha ingia sukari ya kutosha. Wengine wapiga ugoro, hiyo midomo imejaa bakteria na kumwaga harufu. Anazama chumvini, my dear, utatibu UTI na fungus wewe, kumbe chanzo cha penzi lenu. Na wasalimia wanaume wote mnaonunua wanawake na kuzama chumvini, hali ya kwamba kwa siku wana wateja wa kutosha tu. Kwa sababu ya ubize wa kuhudumia wateja huwa hawana muda wa kutosha kufanya usafi mili yao. Ni kuchapa maji kiasi cha kupangusa kwa tishu. Kuna uwezekano lile ni chumvi na ni shahawa za mteja aliyekutangulia, unabugia. Mimi naweza tu, lakini nawasihi, acheni hizo biashara, msifanye hayo mambo, acheni kabisa. Basi kwa leo naomba niishie hapo, ila usisahau kusubscribe page yangu. Tukutane wiki ijayo.